Waambia watoto wetu walivyoimba, wameimba kwa huzuni, wamesikitika kwa huzuni, wanatuambia mkoa mzima tunaomba tusikilizane kuhusu hili la watoto, watoto wa mitaani wanaohangaika, watoto wa kina mama, si ndio tunaowatupa watoto, tunawatelekeza mitaani, tunawatupa majalalani. Watoto wenzao wamelia sana kwa huzuni. Ninaomba wananchi wote mlisikilize hili, pia na serikali tunaiambia kwamba hebu tafuteni hao watoto, maana ni taifa la kesho, ni taifa kubwa sana. Humo humo mna mawaziri, mna wabunge, mna maraisi. Naomba serikali isikie hili kwa uchungu sana, ili iweze kufanikisha kuangalia kila sehemu watoto, je, wanaishi vizuri, watoto wanasoma vizuri. Naombeni sana kwa hilo. Mungu awabariki kama mtatekeleza kwa swala hili.
Ajili ya malezi ya watoto. Tunaona mara nyingi watoto wamekuwa wakirandaranda mitaani wakati wazazi wapo, walezi wapo. Kwa mimi ninaomba kama mama, viongozi wa serikali, viongozi wa dini, kina mama kutoka sehemu mbalimbali, tuangalie familia zetu. Kwa sababu mimi ninavyojua, ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima, na ukimwelimisha mwanamke umekomboa dunia nzima. Ninaomba wakina mama wenzangu tushirikiane, na malezi ya watoto yanaanzia nyumbani. Yanapofika kwa watu wengine tayari yametoka nyumbani. Kwa mimi naomba ni mwito kwa serikali yetu ya Tanzania. Sasa hivi kumekuwa na vijana wengi wanazurura hovyo mitaani, lakini wazazi si kana kwamba hawapo, wazazi wapo. Na kwamba ni kama vile yale yanayotokea kwa watoto wao hawaoni, wanaona. Sasa hatujui, yawezekana ni kwa sababu ya uvivu wetu sisi wazazi, hatutaki kufanya kazi. Tunafika mahali tunawatuma hata watoto waende barabarani kwenda kuomba misaada, lakini wazazi tupo. Kwa mimi ninaomba serikali ichukue hatua kuanzia sasa hivi. Watoto wa mitaani wamekuwa wengi sana. Watoto wale ni taifa la kesho, wanatakiwa waende shule kwa sababu huko mbele tutakosa viongozi.
Ndo wanaitwa wanandoa, wamekuwa na misiba juu ya ndoa zao, na ndio maana watoto wameongezeka mitaani. Maana baba anaweza kufa anapokuwa na mtoto nje ya ndoa, anaona ni ngumu kwenda kumtambulisha mke wake. Kwa hiyo hili limechangia sana. Ninawasihi akina baba, akina baba ninawaomba, ninapiga magoti, ninawaomba wakina baba mnaonisikiliza muda huu, tutunze familia zetu, tutunze watoto wetu, tutunze ndoa zetu. Hili tutakuja kudaiwa. Hizi damu tunazotelekeza Mungu atatudai. Lakini wakati bado hupo, ndugu yangu, hujachelewa, baba hujachelewa, mama hujachelewa. Ni muda wetu sasa kumlilia Mungu wetu. Tubadilike ili Mungu atutoe hapa tulipo. Hatustahili kuwa hapa tulipo. Inasikitisha sana watoto siku ya leo katika sikukuu yetu ya kina mama kwenye kanisa la Roman Catholic tumeadhimisha sikukuu hii leo. Watoto wameimba wimbo ambao una mafundisho makubwa sana juu yetu sisi wazazi, juu yangu mimi wewe baba, juu yangu mimi mama. Ni jukumu letu tubadilike, tuwalee watoto wetu katika maadili mema. Hawa watoto ni taifa la kesho. Hawa watoto ndio viongozi wetu wa kesho. Tunapoteza madaktari wazuri, tunapoteza manesi wazuri, tunapoteza walimu, tunapoteza viongozi wa aina mbalimbali.